Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya.
Sasa ni kwa nini Benki Kuu tuko hapa kama washiriki? Kwanza kama wawezeshaji. Sasa uwezeshaji uko wa aina nyingi. Tunawezesha wananchi wetu katika utoaji wa elimu ili wapate kuielewa Benki Kuu, wapate kuelewa kazi za Benki Kuu, lakini ni nini huwa kinafanywa na Benki Kuu. Lakini la pili, Benki Kuu ndio shirika pekee ambalo lina uwezo wa kuchapisha na kusambaza noti pamoja na sarafu ambazo ni fedha halali kwa matumizi ya uchumi wa Tanzania. Sasa kilimo kama kinavyoonekana, mifugo pamoja na uvuvi ni sekta moja muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi yoyote. Na sisi katika Tanzania na katika Benki Kuu kwa kufata ujumbe wa mwaka huu ambao uko kwenye maonyesho haya, kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi, tumejipanga katika kutoa elimu. Tunazo idara na kurugenzi mbalimbali zinazofanya utafiti, lakini tunazo idara na kurugenzi mbalimbali zinazofanya usimamizi wa mabenki. Sasa kilimo chochote, mifugo pamoja na uvuvi vinahitaji kuwezeshwa. Zipo idara mbalimbali, tunayo idara ya usimamizi wa masoko ya ndani na nje. Hii idara hizi zote huwa zinatoa uwezeshaji na hatimaye kuweza kufanikisha masuala mengi ya kilimo. Lakini pia hii ni Nanenane, ni sikukuu ya wakulima, na kwa bahati nzuri inafanyika katika mkoa wa Simiyu. Sasa kipindi kama hiki ni kipindi cha mazao, na ndio maana hizi zikawa ni sherehe za wakulima. Kipindi cha mazao kinahitaji uwezeshaji. Kwa hiyo Benki Kuu inawezesha kwanza uwepo wa ukwasi wa kutosha, lakini uwepo wa usambazaji wa fedha za kutosha ili wakulima wanapouza mazao yao waweze kupata fedha zao bila wasiwasi. Lakini tunatoa elimu pia juu ya utunzaji wa fedha. Wakulima wetu wanapopata zile fedha, tunawashauri wazitunze vizuri, wasiziweke kwenye michago ya vitanda, wasiziweke kwenye soksi, kina mama wasiziweke ndani ya sidiria kwa sababu zinapata unyevunyevu. Kwa hiyo Benki Kuu utaona katika fani nyingi inashiriki hapa kutoa elimu mbalimbali. Lakini tukienda mbali zaidi katika idara zetu za utafiti, tafiti za Benki Kuu zinasaidia ukusanyaji wa takwimu za mazao ya kilimo. Mazao haya ya kilimo ni muhimu sana na yanachukua sehemu kubwa katika ukokotoaji wa hii Kiingereza wanaita inflation, lakini Kiswahili tunasema mfumuko wa bei. Kwa kipindi kirefu taifa limeshuhudia mfumuko wa bei uliodhibitiwa. Mfumuko wa bei unalengwa kuwa na kiwango cha chini ya 5%, lakini ukiangalia uhalisia wa sasa hivi kiwango cha mfumuko wa bei ni kati ya asilimia 3.9 ambacho hakijafika hata 4%. Kwa uchache naweza nikasema ushiriki wa Benki Kuu hasa ni katika uwezeshaji na utoaji wa elimu, watu na Watanzania wote waweze kuifahamu Benki Kuu inafanya kazi yake. Elimu hii wanaweza wakaipata kwenye kanda zetu zote ambako matawi ya Benki Kuu yapo. Wakienda Arusha tunashiriki vizuri, wataipata elimu hii. Wakienda Dodoma wataipata elimu hii. Wakienda Lindi wataipata elimu hii. Lakini wakienda Mbeya, nyanda za juu kusini, wataipata elimu hii. Pote ambapo Benki Kuu imeweka kanda zake, Benki Kuu inashiriki kikamilifu na wataalamu wetu wako tayari, wako kule kwenye viwanja wanatoa elimu hiyo. Kwa hiyo tuna washauri wa Tanzania wote watembelee mabanda yetu ya Benki Kuu. Unaposhiriki Nane Nane utakuwa umekosa elimu kubwa sana kwa kutofika kutembelea banda la Benki Kuu. Lakini nadhani kwa maandalizi ambayo Benki Kuu inafanya kama unavyoyaona hapa, banda tu la Benki Kuu kwa utayari wake linamvuta mwananchi yoyote kutembelea Benki Kuu.
Ijue Benki Kuu ya nchi yako, yajue mambo inayoyafanya.